62 ya Muungano Tanganyika na Zanzibar mwaka 1964 Aprili 26 ndipo ambapo mataifa haya mawili yaliungana. Sasa niungane na Said Miraji, mchambuzi wa masuala ya siasa, kuzungumza kuhusiana na muungano ikiwa ni miaka 62 mpaka sasa. Habari za asubuhi Saidi, bila shaka unanipata vizuri?
Nashukuru Mwenyezi Mungu kupata vizuri Richard.
Sasa tunaizungumza miaka 62 ya Muungano. Nyinyi wachambuzi wa masuala ya siasa, uliwahi pia kuwa mwanasiasa, mnaiona ni miaka 62 ya namna gani?
Bila shaka ni miaka ya pandashuka, ina mafanikio na changamoto zake. Lakini fanikio la kwanza ni kwamba muungano wenyewe baada ya miaka 62 kwamba bado upo. Kuna mifano kadhaa ya muungano ambayo ilikuwepo na ikavunjika. Kwa hivyo pamoja na changamoto zake, lakini bado upo. Lakini pili ni muungano ambao una mambo mawili makubwa. Kwanza ni muungano wa kisheria na unalindwa na sheria, lakini la pili ni muungano wa kijamii. Unajua, nje ya muungano labda pengine kwa mujibu wa katiba na sheria za nchi, lakini kumekuwa na mwingiliano mkubwa miongoni mwa wananchi labda pengine wenye asili ya visiwa vya Zanzibar na asili ya Tanganyika. Kwa hivyo kwa kiasi kikubwa sana unaweza ukaona kwamba ukiacha ule muungano wa kimakaratasi na kisheria, lakini bado kuna mahusiano binafsi ya kijamii baina ya mtu na mtu ama kikundi cha watu na watu. Nami nikupe mfano mzuri tu. Mimi nimezaliwa mwaka 1964, maanake sasa hivi almost vile vile na umri mkubwa sana. Muungano ni 61, mimi nimezaliwa mwaka 1964, sawa. Lakini asili yangu mimi, mama yangu ni pure Mzanzibari, lakini baba yangu ana asili ya Songea, sio? Sasa unaweza ukakuta kuna watu wenye umri wa zaidi ya miaka 100 lakini unawakuta wana asili ya huku na asili ya huku. Kwa hivyo unaweza ukakuta sio tu kwamba muungano umeendelea kudumu, lakini umekuwa ni muungano wa kisiasa, wa kiuchumi, umekuwa ni muungano wa kijamii, umekuwa ni muungano wa kidola, umekuwa ni muungano hata wa kifamilia.
Kusudi la muungano mpaka sasa limetekelezeka kwa ukubwa gani?
Kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu ilikuwa jambo la kwanza ni kufanya muungano uwe wa watu. Sasa ingawaje hili halijafikia kiwango chake cha 100%, bado kuna baadhi ya watu wanaona kama muungano huu labda pengine ni wa wanasiasa, au wanaona unapaswa kulindwa na chama fulani tu, au wanaona ni muungano wa watu wa aina fulani tu. Lakini tumini kwamba kila siku zinavyozidi kwenda ilikuwa muungano unaanza kuingia kwenye mioyo ya watu. Ingawaje hapa katikati baada ya kuja kwa mfumo wa vyama vingi kumekuwa na mitazamo tofauti, kwa sababu wapo wanaoamini kwamba pamoja na kwamba muungano uwepo, lakini muundo wake uwe ubadilike. Kwa hivyo bado hao pamoja na kuzungumza kwao huko hawajazungumza muungano uvunjike, wanasema muundo ubadilike. Ndio maana wengine wanakuambia tunataka Tanganyika, wengine wanakuambia tunataka Zanzibar, lakini hakuna anayesema hatutaki muungano kabisa, kwa sababu athari ya kuvunja kabisa ule muungano unaona kama itakuwa ni kubwa zaidi, inaweza ikaenda mbali zaidi, lakini wanachozungumzia ni hii tunasema muundo. Kwa hivyo hiyo yote bado kwangu mimi ni moja katika kuimarisha muungano, ni moja katika kufanya muungano uwe na mashiko na nguvu zaidi.
Sasa.
Kwa hivyo kwangu mimi naona kwamba bado yapo mambo ambayo ni muhimu sana, yamefanikiwa kwa kiasi kikubwa, ingawaje na changamoto zipo.
Inaelezwa karibu 70% hivi kama nitakumbuka sawa, ya Watanzania wengi hawafahamu sana muungano, hasa vijana wao hawafahamu, kwa sababu umezungumzia umri ambapo umelinganisha pia na wakwako tangu mwaka 64 mpaka sasa, tafsiri yake ni miaka 62. Tukizungumza vijana unaizungumza angalau miaka 45 kushuka chini. Hivyo wengi hawafahamu muungano. Ni kipi ambacho kinaweza kufanyika kuhakikisha muungano huu pia unakuwa ndani ya mioyo ya vijana?
Bahati mbaya sio vijana tu, lakini hata pengine wengine wazee kama sisi, wakati muungano unaasisiwa, kama hukuchukua jitihada za makusudi kusoma na kuutafuta, basi pia wanaweza asielewe. So mimi ambaye nina miaka 62 leo, maana yake muungano ndio nazaliwa. Kwa Kwa hivyo definitely sikuwa na fahamu za kutosha, lakini baada ya kuwa labda pengine nahangaika kusoma huku na kule, ndio naweza kujua. Lakini kuna watu wana mamlaka makubwa ya kiserikali sasa hivi wako serikalini, lakini muungano walikuwa hawajazaliwa kabisa. Mfano pengine nikupe kama rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi, nadhani wakati huo alikuwa bado hajazaliwa, lakini hata wanazozichukua watu katika kujifunza na kusoma. Kwa hivyo naamini kwamba hili uliloliuliza, nini kifanyike ili muungano uendelee kuishi katika nyoyo za watu, la kwanza ni elimu ya uraia. Watu waweze kuelewa madhumuni ya muungano yalikuwa ni nini, waelewe umuhimu wa muungano ni nini, waelewe wao wanafaidika nini na uwepo wa muungano. Unajua, kufaidika kwa dola, kufaidika kwa serikali na mamlaka zake, bado ikiwa wananchi hawaoni wanafaidika na ule muungano ni changamoto. Kuna kipindi Wazanzibari walipiga kelele sana kwamba muungano unawakwaza hasa katika mambo ya kuweka viongozi, we mambo sijui bandarini, ushuru mara mbili mbili na vitu kama vinginevyo. Watanganyika walikuwa kimya, lakini sasa hivi Watanganyika wanapiga kelele. Kwa hivyo katika kuondoa zile kero za muungano, achilia mbali zile za kimamlaka, ushuru wa bandari, sijui matumizi ya vyombo vya dola, sijui pasipoti na mambo mengine, kuna umuhimu mkubwa sana wa kuhakikisha kero zinazowahusu wananchi wa kawaida na zenyewe zinapata platform.
Umetolea mfano kwa Mzanzibari namba moja ambaye ni rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi. Yeye muungano ulitanguliwa kwa miaka 2 hivi, alizaliwa mwaka 1966 kwa tafsiri ya kwamba sasa hivi ana miaka 59, wakati muungano una miaka hiyo 62. Sasa umemtolea mfano yeye, tafsiri yake pengine alielezwa, alisimuliwa, alisoma kuhusiana na muungano na akaufahamu, akaendelea kuishi. Kwa vijana wengine ambao wanazaliwa pengine watahitaji kusimuliwa na kizazi pengine cha mbali zaidi, si kile ambacho kiliushuhudia. Hapa kipi ambacho kinaweza kufanyika? Pia ipo haja ya kuwa na somo la muungano kuanzia shuleni, watoto waanze kujifunza.
Hapa kuna changamoto mbili. Sasa hivi kuna ukuaji wa sayansi ya teknolojia ya habari hii. Kwa hivyo mara nyingi sana kunakuwa na lugha pengine zinaweza kuwa tofauti na zamani. Zamani tulikuwa watu wote wanasikiliza Radio Tanzania, wanasikiliza Radio Zanzibar, lugha ni moja. Sasa hivi ukienda kuna mitandao ya kijamii, kuna hivi mainstream kama hizi za kwenu, lakini unakuta kuna kuwa na lugha tofauti. Kwa hivyo ni wajibu wetu sisi kwanza kuketi kwa pamoja, kuandika historia inayokubaliana na pande zote, inayofanana, kuwa na lugha ya namna moja. Ukitaka kuwa na somo la muungano, maana yake unapaswa kuwa na syllabus, kuwa na mtaala ule, lile somo unakwenda kulisomesha katika vipengele vipi na kwa maudhui yepi, ili isije ikapelekea msigano na mashindano baina ya watu, hiyo ni sahihi, hiyo si sahihi. Kwa hivyo ndio maana nikasema muungano ufanywe ni ajenda ya wananchi, muungano ufanywe ni ajenda ya taifa, muungano ufanywe ni kitu kitakachopaswa kuridhiwa na kupendwa na watu wote kwa maumbile yake na kwa tabia zake za muungano wenyewe.
Sasa mimi nakushukuru sana, asante sana kwa muda wako. Nikuache wakati sasa hivi ni miaka 62 ya muungano, basi uendelee kutoa elimu hapo kwa vijana nyumbani ikiwa ni wikendi, wakati mwingine akina babu akina baba wanatumika kufikisha elimu fulani. Nakushukuru sana kwa muda wako Said Miraji.
Asante, na unanikuta mie ndo Mtanzania kabisa, maanake niko huku na huku.
Kabisa, waliungana wazazi Songea na Zanzibari. Sasa ni Said Miraji, mchambuzi wa masuala ya siasa na ni mwanasiasa pia mkongwe nchini, tukizungumza kuhusiana na miaka 62 ya Muungano.